Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'di, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Ndugu wanadarasa wenzangu, ndugu Waislamu, leo tutaenda kugusia walau kwa kidogo, kwa kifupi, mada inayohusu ghiba au kusengenya. Mada yetu ya leo inahusu ghiba au kusengenya, ambayo au ni ghiba ni kitu ambacho kinafahamika sana. Usengenyaji umezoeleka sana miongoni mwetu. Tunakuwa wakati mwingine tukijisahau na kujikuta tayari tumeingia kwenye jambo hili ambalo kimsingi ni jambo ovu na ni jambo baya kabisa ambalo Uislamu kwa uovu wa jambo hili haukuliacha hivi hivi, bali umelizungumzia, umelikemea, ili basi tujiepushe na jambo hili ambalo linaitwa ghiba ama kusengenya. Sio kitu kidogo hata kidogo, ni kitu kizito sana. Tutaiongelea jambo hili, tutalieleza kwa namna ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amelieleza, ili tuone uzito wa jambo hili, ili tubadilike, ili tuache. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwauliza masahaba wake akawaambia, atadharuna malghiba, je, mnajua maana ya ghiba? Mnajua maana ya usengenyaji? Qalu Allahu wa rasuluhu alam. Na masahaba wakasema anajua ni Mwenyezi Mungu na mtume wake. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kuwafundisha masahaba wanafunzi wake, na anatufundisha sisi sote ummati Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Anawaambia kusengenya maana yake ni kumtaja ndugu yako Muislamu kwa mambo au kwa tabia au sifa ambayo akiisikia basi atachukia, lakini atamchukia na yule ambaye amemsema. Huyu ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anatoa maana ya ghiba, maana ya kusengenya, kumsema mwenzio, kumsema Muislamu mwenzio kwa jambo au kwa sifa ambayo kimsingi akisikia hivyo anavyosemwa, yule anayesemwa atachukia na atamchukia pia anayemsema. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je, Kama sifa hiyo mbaya anayo huyo mtu anayesemwa, itakuwaje ewe Muhammad, itakuwaje kama sifa hiyo mbaya anayo kweli huyo mtu anayesemwa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu akasema, fakadistabta, kwamba naye pia amesengenya. Yaani ukimsema mwenzako hata kama jambo lile analo kweli, ni kweli sifa ile mbaya, aibu ile, huyo mtu unayemtolea ambaye hayupo mbele yako unamsengenya, ni kweli kabisa sifa ile mbaya anayo, lakini yeye hayupo. Kwa hiyo tayari utakuwa wewe umesengenya kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na akaongeza kwamba kama sifa hiyo uliyompa ikiwa huyo mtu hana, yani umemzulia, basi hapo wewe utakuwa umemzulia uongo wa dhulma. Umeongea jambo ambalo mtu wala hana, basi hapa ni kusengenya. Lakini kusengenya kwa aina hii ya pili au namna hii ya pili, unakuwa umemzulia uongo wa dhulma. Na kimsingi dhulma ama uongo ni dhulma na ni kitu kibaya, na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza tuseme uongo. Hata kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha tuseme uongo. Kullu haku walau kana murwa, sema kweli ijapokuwa chungu. Na kwenye Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu qulu qawlan sadida, ala akhiril aya. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tuseme yale yaliyokuwa ya kweli. Hapo kwa namna hiyo ni kwamba tunakatazwa kusema uongo. Uongo ni mbaya, unaweza kumfanya mtu akapata haki ambayo sio ya kwake. Unaweza kumfanya mtu akakosa, mwenye haki akaikosa haki yake. Uongo unaweza kumfanya mtu kuwaachanisha labda wanandoa. Inaweza kumfanya mtu akose kazi yake na kadhalika. Kwa maana hiyo, hii jambo lote hilo halikubaliki. Kama vile uongo ambao alizuliwa mke wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mama Aisha radhiallahu anha. Watu walimzuilia uongo Mama Aisha kwamba amefanya zinaa, wakati ilikuwa ni uongo. Kwa hiyo mambo kama haya au katika namna hii ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia fakad bahta, kwamba huu hapa sasa ni uongo. Kwa hiyo katika hadithi hii tunapata mambo mawili. Jambo la kwanza ni kwamba jambo la kwanza tulilonalo ni ghiba, yaani ni ile ambayo ni tabia au sifa ambayo unayomuongelea mwenzako ambaye hayupo katika uso wako, na hapa wewe utakuwa umemsengenya. Hii ndio sasa inaitwa kusengenya, hii ndio ghiba, na ndilo ambalo aliwaambia masahaba wake kwamba hapo utakuwa umesengenya hata kama sifa ile anayo. Na pia tumepata jambo la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoongeza kwamba tumepata jambo ambalo jingine ni buhtani, yani uongo. Kwa hiyo unamsema mtu lakini kwa uongo, yani hicho unachokisema, hicho unachomsengenya nacho yeye hana, kwamba umemzushia uongo.
Kwa hiyo kumsema mwenzako kwa tabia ambayo hana, yani buhtani, huu ni uongo wa kusingizia ambao madhambi yake ni makubwa na utakwenda kujibu kesho mbele ya haki. Ni ovu, ni ovu kubwa ambalo kimsingi hauwezi kuwa salama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, labda pale utakapoleta toba ya kweli. Kwa hiyo hii ndiyo maana ya ghiba kwa mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa je, hukumu ya jambo hili ni nini? Hukumu ya ghiba, hukumu ya kusengenya, hukumu yake ni nini? Mwanachuoni Imam Ibn Kathir anasema kwamba ghiba au kusengenya ni haramu kwa ijmaa ya ummati Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, na wala hakuna kusema kuwa kusengenya kwa ile namna ya kwanza ya kulisema jambo ambalo mtu analo ila mwenyewe hayupo, hakuna mtu anaweza kusema kwamba ile inafaa. Na wala katika ile kusengenya katika ile njia ya pili, kumsema mtu jambo mwenyewe hayupo katika uso wako, ukamsengenya kwa jambo ambalo na wala ili hana kabisa, umemzushia uongo. Kwa hiyo anasema kwamba hii yote haifai, isipokuwa kwenye yale mambo ambayo ndani yake kuna maslahi makubwa kuliko dhambi ya yule uongo wenyewe au dhambi ya ile ghiba yenyewe. Hapa ametolea mfano katika ile kuchambua zile hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zile hadithi ziko ambazo wasomi wanachuoni wamezichambua kujua hii ni hadithi mutawatir, ni hadithi sahihi kabisa, na kujua hii ni hadithi hasan ama hii ni dhaifu, kwamba hii hadithi kimsingi ni ya uongo. Kwa hiyo kwa njia hii hapa hawa wanaowakosoa wale kwa vigezo vya kuzipima zile hadithi wakasema kwamba hadithi hii ni dhaifu, kwa hiyo yule bado yani pale imeruhusika kwa sababu ya kuleta maslahi mapana kuliko ule uongo wenyewe. Hapa wanayatakatisha, wanayalinda maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wasiyaharibu. Kwa hiyo kwa maslahi ya namna hii hapa, kwa kuwasema wale kwamba hadithi hii ni dhaifu, wakasema hii hapa ni ruksa, hakuna dhambi kwa maslahi ya namna hiyo, kwa mujibu wa Imam Ibn Kathir. Na njia nyingine, mlango mwingine ni kwa ajili ya kupeana nasaha. Unalisema jambo la mtu lakini kwa ajili ya kupeana nasaha, sio ule umbea ambao umezoeleka. Ndugu zangu Waislamu, kwa maelezo haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maelezo haya ya mwanachuoni, kimsingi kusengenya kumbe sio kitu cha kawaida kama ambao sisi tunakichukulia. Na imefika pahali watu mpaka wametengeneza msemo wao wanaita ubuyu, kwamba isee, leo kuna ubuyu gani? Hebu njoo kidogo unipe ubuyu uliopo leo, wakimaanisha wanakuja kumkaanga, wanakuja kumzodoa Muislamu mwenzao, wanakuja kumzodoa ndugu yao.
Kimsingi ni hatari kubwa. Hebu tuendelee kuangalia mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Tirmidhi kutoka kwa sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Said bin Zaid radhiyallahu anha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, riba iliyo mbaya zaidi au iliyo na madhambi makubwa zaidi ni kuiharibu heshima ya Muislamu mwenzako, ni kuliharibu jina la Muislamu mwenzako bighairi alhaq, bila pasipokuwa na haki, ukachafua, kitendo cha kuchafua heshima ya mtu, kitendo cha kuchafua, kuharibu jina la mwenzio kwa kumsemea uongo au kwa kutoa ila yake, kwa kumsengenya kwa jambo hilo. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, amejaribu, ameonesha comparison, amelinganisha vitu viwili kwamba yule mtu ambaye anafanya hivyo dhambi yake ni kubwa kuliko dhambi ya yule mtu ambaye anakula riba. Hebu ndugu Waislamu na ndugu wanadarasa wenzangu, tuone namna ya ukubwa wa jambo hili ambalo kimsingi mara nyingi huwa tunajisahau. Mimi na wewe tunajisahau, tunalichukulia kawaida, lakini kumbe ni jambo zito kabisa na baya kesho mbele ya haki, kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana ameilinganisha hapa kwamba hii uovu wake ni mkubwa kuliko wa yule anayekula riba, yule mtu ambaye anapiga noti kwa njia batili kule, na yule mtu ambaye anakaa na jirani yake barazani, yule mtu ambaye anakaa na rafiki zake mitengoni mahali fulani, wakamsema ndugu yao, basi dhambi yake ni kubwa kuliko hiyo. Pia tunajifunza hapa kupitia hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ile safari yake ya Miraj inayojulikana kwa umaarufu, ile safari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopelekwa mbinguni huko na Mola wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasimulia, anasema, nilipita kwa watu nikaona wana kucha za shaba. Na walikuwa wanafanya nini hao watu? Hayo makucha walionayo hayo walikuwa wanayatumia kujirarua ama kurarua nyuso zao wenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona jambo lile, akamuuliza mwalimu wake, akamuuliza yule aliyekuwa naye safarini ambaye ni malaika Jibril alayhi salam, akamuuliza, man haula, ni watu gani hawa? Wale ni kina nani? Jibril alayhi salam akasema, wale ni watu katika umma wako, ni watu katika umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao watakaa au ambao watakaa kula nyama za ndugu zao. Ni watu wako katika umma wako ambao watakula nyama za ndugu zao na kuharibu heshima za watu. Kwa hiyo watu hawa, haya ndiyo malipo yao. Mtume Anasimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasimulia yale aliyoyaona miongoni mwa mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala, mambo ambayo yamtie moyo. Anatusimulia mambo haya, aliwaona hawa watu wenye makucha haya ya shaba wakiwa wanakwangua nyuso zao wenyewe kutokana na kula nyama za ndugu zao, kuwasengenya ndugu zao, kuwasengenya Waislamu wenzao. Kwa hiyo malipo yao yalikuwa ni yale. Sasa mimi na wewe Muislamu, hebu tujiulize wenyewe, je, sisi kwenye jambo hili tuna nafasi gani? Je, sisi tumejiepusha na jambo hili ghiba au kusengenya? Tumejiepusha au jambo hili tunalichukulia kama wanavyosema sasa hivi, misemo ya sasa hivi, poa, tunalichukulia poa? Basi kimsingi jambo hili kwa mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo hili ni zito kabisa na wala tusilifanye. Tuhakikishe kwamba tunawaidhana kuacha jambo hili ili tuwe salama mbele ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Kuna jambo la kuzingatia pia. Muislamu, tambua kwamba anayesengenya na yule anayesikiliza au anayepelekewa ule usengenyaji, hawa watu wote atokako akaenda kwa rafiki yake, akaenda mtengoni kwake, halafu akasimulia, akatoa aibu za wenzake huku wanacheka, na yule mwingine au wale wengine ambao wapo wanasikiliza wameweka masikio yao kwa umakini mkubwa, wakisikiliza kile kinachoongelewa na wakitoa kongole, kumaanisha kwamba na mimi nimesikia hivyo hivyo, au wakiwa wamenyamaza hata kimya tu, yupo pale yeye haongezi kitu, lakini yupo tu pale anasikiliza. Basi watu hawa wote ni sawa sawa, dhambi zake, madhambi ya watu hawa ni sawa. Sasa je, tufanyeje? Tufanye nini ili kujinasua na dhambi hii kama mtu amekuja na anakuletea ghiba au anakuletea huo usengenyaji, tufanye nini? Muislamu, ndugu yangu, mwanadarasa mwenzangu, tunawajibika ikitokea hali kama hiyo, mtu amekuja anakuongelesha mambo hayo, anakuletea huo umbea, nikitumia neno hilo kali kidogo, umbea anakuletea, basi wewe ili uwe salama unatakiwa usimame kuukinga au kulinda au kumhami huyu mtu anayesengenywa, umhami huyu ndugu yako ambaye anasengenywa. Ukifanya hivyo, hapo wewe utakuwa salama. Allahu a'lam. Kumbe pale ambapo inawezekana wewe umeshawaidhika katika hilo, unajitahidi kadiri ya uwezo wako usisengenye, lakini anakuja mtu anakuletea, anakupa huo umbea, na wewe sasa una elimu kwamba hili jambo ni baya na litatupeleka mahali pabaya kesho mbele ya kiyama, mbele ya haki. Kwa hiyo unachotakiwa wewe basi usiendelee kusikiliza wala usiunge mkono kile kinachoongelewa, bali usimame na umuhami huyu Muislamu ambaye, huyu mwenzako ambaye anasengenywa, na hapo utakuwa salama. Ndugu zangu, Hali hii kumbe ni mbaya na hili jambo ni baya. Hapa tulikuwa tunadodosa baadhi ya hadithi, maana zipo nyingi, lakini baadhi ya hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna alivyowakataza, namna alivyowapa elimu masahaba zake, na pia alivyotupa elimu na sisi pia ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya ubaya wa jambo hili. Kwa hiyo ni juu yetu sasa, tunapokuwa katika vijiwe vyetu, tunapokuwa katika majumba yetu na mahali pengine tunapokaa, tujitahidi basi ili tuwe tunajiepusha na kusengenya, kwa sababu ni moja katika dhambi kubwa. Kwenye Qurani ziko aya nyingi tu zinakataza hivi. Moja katika hizo ni ile kwenye Suratul Humaza. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wailul likulli humazatil lumaza. Mwenyezi Mungu anatoa onyo, ole wao wale wenye kusengenya. Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama jambo hili ni la kawaida tu, halina mabaya yoyote, basi asingelizungumza katika hali hii. Ni kwamba hili ni jambo ovu, na mimi na wewe tuhakikishe kwamba tunaliepuka ili tujiepushe pia na adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa masaa machache yajayo tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Basi mashehe wanatufundisha kusengenya. Ikiwa wewe umefunga, basi unaenda kuharibu funga yako. Kwa hiyo kumbe hata hii ibada ambayo tuko nayo muda masaa machache yaliyo mbele yetu, basi napo pia tutaenda kuharibu jambo ambalo ni jambo kubwa kabisa. Funga, tunaenda kutafuta uchamungu, tunaenda kutafuta radhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala usiku na mchana. Tukifanya jambo hilo la kusengenya, basi pia tumeharibu. Ndugu Waislamu, zipo pia hadithi kadhaa za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazosema au zinazosimulia kwamba hadithi sahihi kabisa, mtu atakayemuhami yule aliyechafuliwa heshima yake, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atamwachia huru na moto. Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa ametupa promotion. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mtu atakayemhami mtu anayesengenywa, mtu ambaye heshima yake inaharibiwa, jina lake linaharibiwa, akamhami huyu mtu, basi zawadi ambayo anaipata Allah anamwachia huru na moto. Na hata hapa duniani katika serikali zetu ni sheria imewekwa hiyo ya kikatiba. Ukivunja sheria hii kwamba umemdhalilisha mtu, umevunja heshima ya mtu, umeharibu jina la mtu, CV yake umeiharibu wewe, kwa kuwa tu unakaa mahali huna cha kufanya, unataka upate burudani ya namna hiyo, basi ni sheria hiyo unahukumiwa. Mahakama za duniani hapa wana sheria zao, wanakuhukumu pia, ni kosa. Sasa wanadamu hapa wanakuhukumu, ambazo hizi ni hukumu za kawaida sana hapa duniani. Sasa hukumu ya huko kesho mbele ya haki sijui ni ya namna gani. Ndugu Waislamu, kwa muda tulionao itoshe kwa leo. Mwenyezi Mungu atujalie tuyazingatie yale tuliyoyasikia na tuyafanyie kazi ili tuweze kubadilika. Kama tulikuwa na tabia kama hizi, basi tubadilike na tuache kabisa. Na Mwenyezi Mungu atujalie pale tulipo Kwenda tofauti kidogo, basi Mungu atusamehe. Wa hadha salamu alaikum, wa hadha salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.